Mstari wa 25 hadi ule wa 29. Zaburi ya 18 mstari ule wa 25 hadi ule wa 29. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhiri. Shirikiane kusoma kwa pamoja mstari wa 29. Maana amini.
Wa 17. Efeso 2 mstari wa 11 mpaka mstari wa 17. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hampo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Amini, hili ndilo neno la Bwana.
Twakuinua yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua kwa yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni Mungu wetu. Twakuabudu Yesu. Fadhili zako haulinganishwi. Tena ni mwisho Bwana. Yesu, tunalisifu jina lako Bwana. Tunakuinua Bwana. Yale ambayo umetenda kwetu Bwana.
Kweli Bwana unastahili kuabudiwa na kutukuzwa kwa ajili ya neema na fadhili zako kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya msharika ambaye amefika siku ya leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako ambao umelipigania katikati ya maisha yako. Asante kwa ajili yako Yesu Kristo ambaye unaendelea kulisimamia kanisa lako. Hata sasa Mungu, tunaomba ukatembee nasi, tunaomba ukazungumze nasi katikati ya neno lako. Uwepo wako ukawe pamoja nasi tunapolitafakari neno lako. Neno lako likakae katikati ya maisha yetu, nasi tukauone utukufu wako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma neno la Mungu kama linavyopatikana kutoka katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa kwanza hata wa 8. Mathayo 9:1-8. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, akamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza yaliyo maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni ipi? Ni kusema umesamehewa dhambi, au ondoka, kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi. Akamwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Mkutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Amini. Washarika, naomba tuketi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nipende kuwapa heri ya mwaka mpya kwa wale ambao hatujawahi kuonana tangu mwaka ulipoanza, na ni mara ya kwanza nimesimama mahali hapa tangu mwanzo wa mwaka ulipoanza. Nimekumbana na changamoto mbalimbali, lakini nimeona neema ya Mungu ikiendelea kufanya kazi katikati ya maisha. Neema ya Mungu inaendelea kufanya kazi hata kwako wewe mpendwa wa Mungu ambaye umeonyeshwa mwaka huu wa 2023. Na tunaongozwa na kichwa kinachosema tunaokolewa kwa neema. Na masomo tuliyosoma yanaonyesha neema ya Mungu inavyofanya kazi katikati ya maisha yetu, ya kwamba tunaokolewa kwa neema katika Yesu Kristo. Neema ni tendo analolipata mtu pasipo kustahili. Analipata mtu pasipo kustahili. Amelipata jambo ambalo halikuwa haki yake. Ni jambo ambalo halikuwa haki yake na hakustahili kulipata, lakini kwa neema amelipata. Mtu alistahili kuhukumiwa, mwanadamu alistahili hukumu, alistahili kifo cha milele, lakini kwa neema ya Mungu tunapata uzima wa milele. Ni kwa mapenzi yake Mungu ndipo ambapo Mungu Anamtangazia mwanadamu uzima wa milele. Mwanadamu alipoanguka katika bustani ya Edeni, hakutubu dhambi zake kwa kosa lile alilofanya, lakini tunaona neema ya Mungu ikiingilia kati pale pale katika bustani ya Edeni. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15, ambapo anasema uzao wako utauponda uzao wa nyoka kichwa, na uzao wa nyoka utauponda uzao wa mwanamke kisigino. Hapo Mungu alikuwa anatengeneza agano la neema ya ukombozi kwa wanadamu katika Yesu Kristo, ambaye amekuja akamponda shetani kichwa. Shetani hana uwezo juu ya mwanadamu tena. Haya yote yametendeka kwa neema, kwa mapenzi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulistahili kuadhibiwa, tulistahili kupata mauti ya milele, lakini kwa mapenzi yake Mungu, kwa neema ya Mungu tumepokea wokovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa neema ni tendo la maana. Hakuna aliyemfanya Mungu aweze kutusababishia sisi tuweze kupokea neema hii. Ni tendo ambalo Mungu mwenyewe amelifanya, na hata ukisoma katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee. Aliupenda tu yeye mwenyewe, aliupenda, na upendo wake hauelezeki. Upendo huu wa agape ni neema yake ambayo imeingia katikati ya wanadamu, si kwa sababu ya sadaka zetu, si kwa sababu ya kitu chochote tulichomtolea Mungu, ndicho kilichomleta Yesu Kristo ili afe na kutukomboa na kuokolewa kwa neema, bali ni kwa upendo wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, tunapomtolea Mungu sadaka, pale tunapomtolea Mungu sadaka, tunatoa kwa sababu tumeona neema ya ukombozi katika Yesu Kristo. Ni alama ya itikio letu kwa ajili ya ukombozi katika Yesu Kristo ambao ametukomboa kwa neema yake, si kwa mapenzi yetu bali kwa mapenzi yake. Katika hili wana wa Mungu, taifa la Mungu, kanisa la kwanza liliona namna ya kumshukuru Mungu kwa njia ya sadaka zao. Na ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume unaona ya kwamba walitoa vitu vyote kwa shirika. Vitu vyote walivitoa kwa Bwana. Ni kwa sababu wameona neema na ukombozi, tena wameshuhudia kwa macho yao Bwana Yesu akifa pale msalabani, ambapo amekwenda akatukomboa katika kifo kile cha mauti, akatupa uzima wa milele. Katika hili Roho Mtakatifu alipoingia ndani yao, wakatambua ya kwamba wamepata kitu kipya, wamekuwa watu wapya, wamekuwa taifa teule, watu wa Mungu. Hata wale ambao hawakuwa Wayahudi nao wakafanyika wana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hii ndiyo neema iokoayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wale walipotambua hivyo, waliona ya kwamba kila kitu walicho nacho wamtolee Mungu. Ni alama ya itikio, ni alama ya itikio. Neema hii imekujia hata wewe kuiona, kuona mwaka huu umekombolewa na kufika katika mwaka huu kwa neema.
Itikio lako litakuwa nini kwake Mungu ambaye amekuwezesha kuiona neema hii, ambaye amekuokoa katika Yesu Kristo na kukuwezesha kuiona neema hii? Mungu wa neema, au kwa neema yake Mungu ambaye alitaka hata kuangamiza ulimwengu, alipoona neema ya Nuhu, alipoona maisha ya Nuhu, akamwona tu kwa sababu ni mtu wake aliyempenda, akapata neema wakati ule wa gharika. Wakati ule wa gharika, Mungu alitaka kuiangamiza dunia yote, lakini kwa sababu ya mapenzi yake tu alimwona Nuhu, Nuhu akapata neema, na sisi tukawepo mpaka hivi leo. Na neema hii ndio iliyotuokoa hata tukampata Yesu Kristo kupitia Ibrahimu ambaye ni mzao wa Nuhu, ambaye amekuja akamleta Yesu Kristo ambaye ametukomboa. Na katika ukombozi huu sisi tunapata kuokolewa. Tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo. Matendo ni matunda ya neema. Katika somo hili tunamwona mtu mmoja mwenye kupooza akipokea neema ya kuponywa katika ugonjwa wake kwa njia ya imani kupitia wale watu waliomleta. Ukisoma katika Injili ya Marko na Luka ambao wameeleza habari hizi za uponyaji wa mtu huyu, utaona jinsi walivyoeleza kwa undani zaidi. Marko yeye ameeleza kwa undani zaidi. Alisema Yesu alipokwenda katika mji ule, watu walisikia habari zake alizozifanya, kazi alizozifanya, wakajaa katika eneo lile la sinagogi, katika nyumba ile ambayo alikuwa anahubiri, wakajaa hata haikuwepo nafasi ya kuweza kupenya kumfikia Yesu. Wale watu wakatafakari, wakasema tutafanya nini? Wakasema apate neema ya uponyaji. Kwa imani walimleta yule aliyepooza kwake Yesu, akapokea uponyaji. Wapendwa watu wa Mungu, katika maisha yetu, katika imani yetu, kwa imani tunawaleta watoto wadogo kwake Yesu ili waweze kubatizwa na kupokea neema ya kufanyika wana wa Mungu. Kwa imani ya wazazi tunawaleta watoto wadogo ili waweze kuzaliwa mara ya pili, kupokea kuwa watu wake na warithi wa uzima wa milele. Tunaona katika imani ya hawa watu walimleta huyu mtu mlemavu, huyu mtu mwenye kupooza kwake Yesu Kristo, naye akapata huduma, huduma ya ushauri, huduma ya kutiwa moyo. Bwana Yesu alipoiona imani ya wale waliomleta, aliwaambia, jipe moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo mkuu. Mtu huyu alikuwa hajiwezi kabisa. Mtu huyu alikuwa Sawa sawa. Na huyu alikuwa hawezi kutembea kabisa. Maana unaweza kupooza nusu ukaanza kutembea, lakini huyu alikuwa amepooza kabisa, hawezi kutembea kabisa, amebebwa kitandani katika godoro. Yesu anamtia nguvu, anamwambia jipe moyo. Inawezekana mpendwa uliyeko mahali hapa unakabiliwa na changamoto moja ama nyingine. Yesu anakuja ukiwa na imani kwake, anakuambia jipe moyo. Kwake yeye mwenye uzima wa milele. Maneno haya yanakuja kwako wewe mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa leo. Jipe moyo, nimeiona imani yako. Unachotakiwa kumtazama Yesu Kristo katikati ya changamoto yako. Yesu Kristo anakuja na kukuambia jipe moyo, nimekuona mwanangu wa usharika wa Makorora. Jipe moyo, nimesikia kilio chako. Anakuja akizungumza na nafsi moja moja akisema jipe moyo. Jambo la pili, anamwambia umesamehewa dhambi zako. Jipe moyo, umesamehewa dhambi zako, dhambi zako zimefutwa, umeondolewa katika mauti. Bana, dhambi huzaa mauti. Umeondolewa katika mauti. Jipe moyo mpendwa, mtu wa Mungu. Na mwisho akamwambia jambo la msingi la kiimani, inuka, jitwike godoro lako uende. Mpendwa mtu wa Mungu, Yesu anakujia sasa. Akitazama changamoto yako, akitazama maisha yako, akitazama furaha yako, anakuambia jipe moyo, jipe moyo. Usiangalie ndani wanasema nini, jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ya ndoa, jipe moyo, yeye anaona hayo mambo yako. Katika maisha yako ya uchumi, jipe moyo, yeye anaona kile ulicho nacho. Yeye aliyekuokoa kwa neema anakuona. Anahitaji uchukue hatua ya imani kutoka hapo ulipo kuondoka. Mtu huyu alipoambiwa jitwike godoro lako uende, alichukua hatua ya kiimani, akaondoka, akajitwika godoro lake, akaenda zake. Alichukua hatua. Mpendwa mtu wa Mungu, unapojifunza kuendesha baisikeli, mimi najua kuendesha baisikeli, lazima uanze kupiga pedo, lazima uanze kusukuma ule mguu wa baisikeli, na katika kusukuma kwako unaanguka. Katika kuanguka kwako usibaki tu pale pale, mimi nimeanguka, kwamba kwa sababu nimeanguka basi siendeshi baisikeli tena. Unainuka, unajipa moyo, unaendelea mbele, na ndivyo utakavyoweza kufanikiwa. Lakini hata unapokuwa umeanguka dhambini, usibaki hapo hapo ulipo, chukua hatua, inuka, tazama ni wapi ulipoangukia, inuka uende. Lakini tunapoanguka na kuchukua hatua ya kuinuka, hatuinuki tu hivi hivi. Yaani umetoka na suti yako nyeupe, mimi nilikuwa napenda kuvaa suti nyeupe zamani. Umevaa suti yako nyeupe, umefika kwenye tope zuri sana, ukateleza, Anguka, sidhani kama utainuka bila kuangalia ile suti yako imekaaje, hivi lile tope limeingia sehemu gani? Na baada ya hapo tunafanyaje? Tunakwenda kubadili. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kubadili. Na kama imechafuka kiasi kwamba haivaliki, unakwenda kuifua. Kutengeneza maisha kutokana na kuokolewa kwa neema kunahitaji hatua ya kumfuata Yesu Kristo. Kunahitaji hatua ya kufuata kile Yesu anachokuambia. Unapokuwa umeanguka, unaangalia ni wapi ulipoangukia, unasafisha, unakwenda na unabadilisha mavazi, unaondoka. Lakini pia unapokuwa unaambiwa na Bwana Yesu, nenda ukatumike, unaondoka, unakwenda kutumika. Huyu aliambiwa jitwike kitanda chako uondoke. Tena ukisoma katika Injili nyingine inaonyesha ilikuwa ni siku ya Sabato. Kikawaudhi sana Mafarisayo. Haijalishi nani anachukia, jitwike godoro lako uende. Haijalishi nani anachukia, badilisha mwenendo wa maisha yako, mfuate Yesu Kristo anayetuokoa kwa neema. Haijalishi upo katika hali ya namna gani, Yesu anakuambia chukua hatua, uondoke katika hatua ya ugonjwa, uondoke katika hatua ya kifungo, uende katika hatua ya uzima. Ndiyo maana tunasema tunaokolewa kwa neema. Chukua hatua, maana yeye amekwisha kutenda. Chukua hatua, maana yeye ameshakuambia. Yeye aliyekwisha kutenda anakuambia sasa, inuka, jitwike godoro lako. Inawezekana hali ya uchumi inaweza ikakutikisa. Yesu anakuambia mimi nimeushinda ulimwengu, inuka, jitwike godoro lako uende. Katika maisha yako inawezekana una hiki na kile, Yesu anakuambia inuka, jitwike godoro lako uende. Utakapoinuka ndipo utakapomwona Mungu akitenda kazi. Wapo wakoma 10 walimuona Yesu, na walipomwona Yesu kwa mbali, kwa neema wakamwambia, Bwana uturehemu. Akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakaondoka, na walipokuwa wakiondoka, mmoja wao alipona, wote wakaponywa, mmoja wao akaja kushukuru. Waliondoka kwa imani, na leo tunaokolewa kwa imani, kwa neema. Yesu anakuambia sasa, kwa sababu umeokolewa, inuka, jitwike godoro lako. Hakuna tofauti na wale wakoma walioambiwa enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani. Waliondoka wakiwa na ukoma wao, lakini walipokwenda kwa imani wakapokea uponyaji. Katika hili tunafundishwa kuchukua hatua. Chukua hatua ya mabadiliko. Chukua hatua ya kuendelea mbele. Chukua hatua ya kuendelea mbele katika kazi za usharika, katika kazi za dayosisi. Chukua hatua uendelee mbele, na yeye Mungu atakuwa pamoja nawe. Chukua hatua uendelee mbele katika maisha yako, na yeye Mungu aliyekuokoa kwa neema atakuwa pamoja nawe. Amina. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya neema yako. Naomba uwepo wako ukawe pamoja nao na watu wako Mungu, wakatazame neema yako na kuchukua hatua na kuondoka katika hali yao na kuingia katika hali Ya uzima na kuondoka katika hali yao na kuingia katika hali nyingine, ili Baba uwepo wako ukawe pamoja nao. Amina.
Twaokolewa kwa imani yetu kwa Bwana wa mbinguni, tukitembea nuruni na tukiipokea neema. Neema, neema, ni neema popote. Neema, neema, ni neema popote. Neema pote, neema, ni neema popote. Neema, neema, ni neema popote. Na sio